Kwa majina naitwa Bishop Willybard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Kuhusu uchomaji wa shule hasa wakati huu, ningependa kujumulisha tatizo hilo na matatizo mengi yanayokumba nchi yetu. Wakati kulikuwa na maandamano mwezi wa Juni, kulikuwa na tetezi la ukosefu wa haki na ukosefu wa uwazi ndani ya uongozi, hasa uongozi wa kisiasa. Na jinsi tetezi hizi zilivyotatuliwa, palikuwa na tunaita mauaji, palikuwa na utumizi wa nguvu na vyombo vyetu vya usalama, kiasi cha kwamba waliokuwa wanaandamana wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma, ikaonekana kama kwamba kuna amani. Lakini hii si amani. Hii ni amani ambayo Kiingereza tunaiita frozen conflict. Ni kama hii conflict imejificha ndani ya vijana, wawe ni vijana wa shule, wawe ni vijana wa secondary school, wa university. Wote hao wana tetezi mbalimbali na wanatafuta mwanya wa kusema tetezi zao. Na pakiwa na njia ya amani ya kutoa hizo tetezi, tutasuluhisha matatizo mengi pamoja na hata uchomaji wa shule. Tukumbuke kwamba moto unaotokea shuleni sasa hivi ni kwa sababu kwanza kabisa nchini Kenya hatuna shule za kutosha. So shule chache zilizoko weza ni za watu binafsi au ni za mashirika mbalimbali au ni za serikali, kuna congestion. Hata ukienda katika hizi shule uone katika mahali wanapolia, mara nyingi wanakwenda kula kwa makundi. Ukienda mahali pa kujisaidia, wanaenda sehemu ambazo hazipaswi binadamu kutumia. Ukienda kwa washroom unakuta vijana wengi wanaoga pamoja. So kuna congestion, na hatutaki tukubali kwamba hatujaongeza shule kulingana na idadi ya wanafunzi wanaohitaji masomo. So kuna congestion, kuna ukosefu wa mwanya halali wa kueleza matatizo, na mara nyingi tukikosea chanzo au mwanya wa kutoa tetezi zetu, unakuta kwamba mara nyingi watu wataanza kutumia mbinu mbalimbali za kutaka kusikilizwa. Ni kama vile mtoto akisikia uchungu analia, lakini mama ndiye anayejua hiki kilio ni cha njaa, hiki kilio ni kwamba ameumwa na kitu, hiki kilio ni kwamba anahisi ukosefu wa usalama au kitu kama hicho. Na kwa hivyo naomba sana kwamba viongozi wetu mara nyingi tunakimbilia kutafuta suluhisho la haraka na tunangoja mpaka tatizo lingine litokee ndio tutaanza kuzungumza kuhusu policy za kuzungukia mashule yote, kutaka kujua kwamba kuna mikakati gani ya kulinda. Lakini hii imetokea hata awali, lakini bado kiini cha tatizo ni kwamba hatuna shule za kutosha kwa idadi ya wanafunzi walioko Kenya. Na kwa hivyo shule chache zilizoko nyingi ziko congested. Na ndio maana hata sheria halisi za elimu, kwa mfano mwalimu anapaswa kufundisha watoto wangapi, hazifuatiliwi. Unakuta mwalimu mmoja anafundisha watoto 100. Na kwa ile ni kwamba hakuna masomo yanayoendelea. Ukienda kwa shule nyingi sasa utakuta kwamba ndio tunajaribu kuleta mfumo mpya wa elimu CBC, lakini ni shule gapi zina junior secondary na ni shule gani zinafundisha masomo na zina laboratory za kufundisha masomo hayo. So ni kama tunajaribu kuwahadaa wanafunzi wetu, lakini wao ni watu wazima, wanaona ukweli kabisa ya vile mambo yalivyo. Wanaona kwamba kwenda shule ni kama njia moja ya kuwaweka nje ya wazazi, lakini ukweli ni kwamba hakuna elimu thabiti kabisa inayoendelea. Na kwa hivyo tujaribu sana kusuluhisha chanzo cha congestion, alafu idadi ya walimu na mishahara yao na pia Tujaribu kufundisha watoto wetu maadili, na ndio nikasema dini lazima zirudishe maadili ya kila dini. Tusizingatie tambiko, tusizingatie imani, tusizingatie umma au jamii ya dini fulani, tusizingatie ni mahali gani patakatifu kwa kikundi hiki au kaya au mahali tunapokwenda kwa hiji. Ya, huko kote tunaweza kwenda, mtu yote ambaye ana uwezo anaweza kwenda, lakini maadili inayokufanya kwamba usiende dukani kununua kitu na ukiambiwa bei ni 200 umwambie mwenye duka andika 300. Na watu wa dini mbalimbali wanafanya hivyo, na watoto wetu wanatuona tukifanya hivyo, na mifano hiyo inapotosha maadili.